I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Tumeamua kusogezea exclusive na ndugu yetu, dada yetu kipenzi Kajala. Na hii bwana, leo tumeamua kumuuliza maswali yote ambayo wewe unatamani kuyafahamu, na tuko naye hapa, tutamuuliza maswali yote ambayo wewe unatamani kuyajua, lakini pia yeye pia amesema leo atajibu kila kitu. Huyu hapa Kajala. Bwana, inasemekana kuwa Harmonize alikupatia password zake za akaunti zote, yani alikupatia password wewe ukawa unachukua 10% kwa kila pato ambalo analiingiza. Kuna ukweli hapo?
Ah. Ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu niko nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think. Yeah.
Inasema Harmonize kupitia Insta story yake alizungumzia swala hili kwamba amesema umeuza gari na sasa hivi unatumia Toyota. Iliweke clear hili.
Cheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Harmonize bwana anasema tangu ulipoachana wewe na yeye, anasema eti kweli umepururuka ndugu yangu, umepungua mwili, umekonda. Kuna ukweli kwenye hilo?
Ona ndio nimepuruka. Ona bado nimepuruka.
Umepungua.
Eh?
Umepungua.
Nimepungua. Nimepungua kisi nafanya mazoezi au?
Yaani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulishake kimaisha,
Kwa sababu
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema.
yeye ndo mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au?
No.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala.
Harmonize anasema bwana, kwenye kipindi chenu mnamzungumzia sana kwamba yeye ndio airtime yenu, hamwezi mkakaa bila kumzungumzia yeye. Liweke hili clear.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea. Kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaijua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida, kama alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo,
Aje aseme kama alifumania au nilimchiti, aseme.
kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Msubirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia binadamu kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
nini?
Kumpiga?
Jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho.
So,
Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza yeye kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake. Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Okay. Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know. I don't know.
Asante. Asante, tumemaliza kwa
Hili la mwisho la baba kuwa baba yake
Swali langu la baba
sasa.
alimsaidia.
jamani, swali langu la baba.
Swali la baba Kajala,
Okay.
Maana akasema leo majibu yote.
la mwisho tu tujibie hilo la baba ambayo ameliuliza. Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia baba?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Sawa, mimi na swali. Kwa jamii zetu za Kitanzania, familia nyingi sana ni za kimaskini na watoto wa kike wengi sana ambao wanasoma mashule, wengi sana wanashindwa kumudu gharama za pads.
Yep.
Mna mpango gani kwa familia kama hizo, nyinyi kama Luka Sanitary Pads?
Tutawafikia. Hizo yeah.
Yaani mipango yenu ni ipi?
Yaani mipango yetu ni hapana.
Au ni biashara tu kwamba mnauza basi?
Kuna hiyo kwenda kwa jamii, lazima tutawafikia. Na
Ya, kwa kuwa tuko kwenye early stages za kutambulisha bidhaa hii, kwa next steps, baadhi ya steps na nini, hata hizi pads pia hazijaja kwa kiasi ambacho kinatakiwa kuja na sizes ambazo zinatakiwa kuja. Kwa hiyo kidogo kidogo tunapangilia mipango tofauti tofauti na pia kufikia jamii, kwa sababu point yetu muhimu kabisa ni kufikia wanawake na wasichana zaidi. Kwa hiyo tutafikia kila mtu na tutampa kila mtu uhuru wa kuweza kutumia pedi hizi.
Swali jamani. Labda tuchomoe beti.
Tumekuwa tukiona pedi nyingi ambazo wanawake wengi wamekuwa wakilalamika pedi zinazokuja sasa hivi zinakuwa zinawasha, zina harufu, zina nini. So tulikuwa tunataka kujua pedi zenu zina harufu na mmetusaidiaje kupunguza ile kwamba mtu akikaa na pedi asiwashwe muda mrefu na nini. Kwa wanawake wengi wanaelewa nikisema hivyo kwamba pedi muda mwingine ukiivaa inawasha.
Asante. Kama nilivyozungumzia mwanzoni, hizi pedi 100% zimetengenezwa kwa material ya pamba, pamba kabisa, na inafyonza vizuri na inatunza kabisa unyevu unyevu. Kwa hiyo hii ni material ambayo itaondoa hiyo miwasho miwasho na pia kuchubuka kwa mwanamke. Na pia kwa sababu ya huu upana wa nyuma huu unamsaidia mwanamke anakuwa huru na kutokuwa na hofu ya kwamba itavujia kwa pembeni. Asante. Tunakaribisha maswali.
Tunapopatikana labda.
Okay. Tunapatikana Kijitonyama Mabatini, ndio ofisi zetu zilipo.
Vipi kuhusiana na bei?
Okay. Kuna bei ya distributors na bei ya jumla na bei pia ya rejareja. Kwa bei ya distributors itakuwa ni 2500, bei ya jumla ni 3000 na bei ya rejareja ni 3500.
Sawa, mimi na swali. Na swali kwa Kajala. Nilienda nje kidogo kwa sababu kwa ambacho Kajala ameandika amesema leo